Imani ni kuwa na nini? Na uhakika ya mambo unayotarajia. Kama unatarajia uponyaji, unakuwa na uhakika. Hapo hamna principle, hamna sheria ambayo itakuja kwako ikufunge, hamna maswali, no. Wewe uwe tu na uhakika kwamba whatever comes, mimi nimeshafanikiwa, mimi nimeshabarikiwa, mimi nimeshafanikiwa, mimi nimeshabarikiwa. Imani kuwa na uhakika ya mambo unayotarajia. Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana, mambo ambayo wewe wenzako haoni, majirani hawaoni, mume wako haoni, mke wako haoni, bosi wako haoni, lakini wewe ndani mwako unaona kwamba mimi nimeshaweza, mimi nimeshafanikiwa, mimi nimeshashinda, mimi nimeshaponywa, mimi nimeshabarikiwa. Yaani ujenge, na hiyo hapo ndio Ukristo, hapo ndio yule anayemwamini Mungu. Tumejenga katika misingi hiyo mambo ambayo hayaonekani kuonekana, mambo yasiyoonekana kwa nini kuonekana. Huyo ndio Kristo tuliopewa. Wengine, huyo ndio ushindi tuliopewa kwa Mungu, kwamba ukitaka ufike, tembea kwenye mambo yasiyoonekana, mambo ambayo wengine hawezi akayaona. Na hiyo ni principle ya mafanikio au principle ya ushindi kwa mtu. Wote hao unaona wamemiliki, unaona ni matajiri. Ndugu yangu, hawakuota asubuhi wakaamka wakaletewa sufuria ya pesa mlangoni. Walianza na ndoto, walianza kwa mambo yasiyoonekana, walikaa wakajenga imani yao. Somewhere kwenye maisha yao walijenga imani yao, walijenga imani yao, walijenga imani yao. Hiyo ni silaha moja kubwa sana ambayo Mungu ametupatia, imani yako. Naweza nikaomba Mungu akurejeshee, lakini kama haujajenga imani yako kwa mambo yasiyoonekana, hauwezi ukayaona kwenye maisha yako. Never, hautakawepo. Lazima uanze na hapa nawaambia watu mara nyingi kwamba kwenye eneo hili lazima uchizike kidogo, uwe chizi kidogo. Hapa hahitaji ustaarabu fulani. Ukitaka ubarikiwe kwenye mambo haya, hahitaji nini? Ustaarabu. Kwamba kuna sheria fulani, unajua fulani ataniuliza maswali, fulani atataka no. Hapa hakuhitajiki nini? Ustaarabu. Hapa ni kuamua. Fanya nini? Kuamua kwamba mimi nimechoka, nataka nibadilishe maisha yangu. Na mfumo ambao nahitaji ni kwamba nahitaji mwaka huu usipite kabla sijaajiriwa, mwaka huu usipite kabla sijapata biashara, mwaka huu usipite kabla sijapata mtaji. Na kila unachokifanya kinaanza na malengo na wazo.
Amen.
Malengo na nini? Na wazo. Malengo na wazo. Mwandishi wa kitabu Hatua nadhani 7 ya Mafanikio, Samuel Blake ameandika kitabu chake, anasema kitu cha kwanza, anasema kwamba mafanikio ya mtu huanza na wazo. Unachokiwaza ndivyo unavyokuwa. What a man thinks is what he becomes. Kama unawaza kuanguka, utaanguka. Unawaza kuinuliwa, utafanya nini? Mshindi namba moja ni wewe. Na mchawi namba moja pia ni wewe usipojijua. Kwa sababu unachokiwaza ndivyo unavyo nini? Unavyokuwa. Haujajua kwamba kuna nguvu ya wazo ambayo hufanya kazi kubwa sana kwa mwanadamu, kiasi kwamba nguvu ya wazo inaweza ikaumba chochote. Nguvu ya wazo inaweza ikaumba utajiri. Nguvu ya wazo inaweza ikaleta watu wakaja wengi kwako, wakakuinua kwenye kazi yako au biashara yako. Nguvu ya wazo. Nguvu ya nini? Ya wazo.